Za fiber zinatakiwa zitumike kwa ajili ya uzalishaji wa mkonge. Kwa hiyo production yetu tani 10,000, sio asilimia 10, tani 10,000 itakuwa ni soko la ndani kwa ajili ya utengenezaji wa magunia. Halafu tuhamasishe watu kuleta viwanda, lakini pia tupate commitment na order kutoka kwenye zile bodi, ili watu wasije kuagiza mitambo na mashine wakaweka hapa wakijua kuna soko, alafu kesho na kesho kutwa tukaona watu wanapewa vibali kwa ajili ya kuagiza magunia kutoka nje ya nchi.
Kama halmashauri tunafurahi kwa sababu sasa tunapata nguvu zaidi ya kwenda kusimamia zao la mkonge kuanzia hatua za huduma za ugani, kwa maana watumishi wetu wa ugani wataweza kuwatembelea zaidi wakulima, kuwashauri, lakini vile vile tutawawezesha wakulima kuweza kuzalisha kitaalamu kwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi. Kwa hiyo hii itasababisha uchumi wa halmashauri, uchumi wa mkoa, uchumi wa watu wetu kuweza kukua. Na uchumi ukiweza kukua, maanake ni kwamba wananchi wetu maisha yao yataboreka. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefurahi kama wadau wakubwa wa zao la mkonge kwamba sasa tunaenda kukuza uchumi wa mkoa wetu na halmashauri zetu.
Kama mnajua, mkonge ni zao kuu kwa Tanga na ni zao la kihistoria. Lakini mkonge huu kwa muda mrefu umekuwa una sintofahamu katika tozo mbalimbali za kodi, hasa hasa zile zinazohusu halmashauri. Kumekuwa na sintofahamu kati ya wakulima wa mkonge na halmashauri kwamba wakulima wa mkonge au wanunuzi wa mkonge wamekuwa wao wakidai kwamba kodi inayoitwa produce cess wao hawastahili kulipa, kwa sababu anayetakiwa kulipa ni mkulima anayeuza jani la mkonge, lakini huyu mwingine mnunuzi yeye tayari ameshalipeleka hatua ya pili ya kuwa na singa. Kwa hiyo singa anakwenda kulipa tunaita service levy. Kwa hiyo yeye produce cess haimuhusu. Lakini baada ya mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Martine Shigela kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali amekuwa akifanya vikao mbalimbali na wataalamu lakini na wadau kuhakikisha kwamba hili swala linakuwa balanced. Na leo hii ilikuwa imefikia sasa hatua ya kwamba tufike wakati tuelewane. Ameita wataalamu mbalimbali wa serikali wakiwemo wataalamu wa TAMISEMI kwa maana ya wanasheria, ameita wataalamu wa bodi ya korosho, ameita wadau wa korosho na sisi halmashauri. Tumekubaliana kimsingi na sheria zimetafsiriwa kwamba produce cess ya mkonge ni mpaka pale kwenye singa na anayetakiwa kulipa ni mnunuzi.